Hajauliza jina la huyo mtoto, anauliza jina la Mungu wa Yesu. Mungu wa nani? Wa Yesu. Yesu anasema Mungu wenu, Mungu wangu.
Ehe.
Jina la huyo Mungu wa Yesu ambaye ni Mungu wetu ni nani?
Asante.
Wewe sasa unaenda kwa mambo ya mtoto amezaliwa wakati wa nani kule Isaya.
Okay.
Hataki mambo ya mtoto, kwani Mungu ni mtoto?
Sasa wewe ndio unauliza maswali, sio ule muulizaji wako.
Hivi kwani Mungu ni mtoto?
But sasa wacha mimi nikusaidie. Mimi nikusaidie hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa, salatu wassalamu ala al-Mustafa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa nipo katika sehemu ya Mombasa, maeneo ya Jitoni, Jomvu Jitoni. Karibuni sana, hapa nipo kwa ajili ya mjadala katika kanisa hili ama dawa ndani ya kanisa, na hapa ndipo tunasema let the book speak.
Time yetu hapa ni saa 10:04. Tunataka tuende kwa lisali moja kama mtaturuhusu. Kikao hiki kiwe na lisali moja. Kwa hivyo upande wa Waislamu mna dakika 30 na upande wa Wakristo mna dakika 30. Japo tutaziweka kwa face in faces. Tutaanzia dakika kama 10 10, ama hizo zitakuwa nyingi sana.
Sio dakika 10. Dakika 10 ni sijui mnaendaje kwa inalingana na hilo dudu, lakini inakuwa ni 20 minutes, 20 minutes.
15.
Oh.
Yes.
Sasa sababu maswali ni mengi, 15 minutes, 15 minutes, 30, alafu 10 10, alafu tunaingia kuulizana maswali.
Ni sawa.
Naam, kwa hivyo tumekubaliana tunaenda dakika 15 15 na kisha dakika 10 10 pande zote, na kisha tutaingia kwenye kipindi cha maswali. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo anaanza mada, kwa sababu hapa ni kanisani kwao, Seventh Day Adventist Church Jitoni, Mombasa. Kwa hivyo mwalimu, utajiintroduce kwa watazamaji na pia washirika ambao wako hapa, na uingie moja kwa moja kwenye mada. Nafikiri moja atakuwa anatuangalilia muda. Ikifika dakika 15 zimekatika, basi unainua mkono, tunaenda kwenye kipengele kingine. Mada ni kwao wanasema Yesu ni Mungu, na Muislamu naye tutamsikia atakubaliana na mafundisho hayo au atayakataa. Asante.
Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Na kwa ndugu ambao si wa Kristo, assalamu alaikum, alhamdulillah wa taala wa barakatuh. Naamini ya kwamba wamejibu. Na majina yangu naitwa Andrew Wafula na mimi ni mshiriki wa kanisa hili. Kwa hiyo ndugu zetu wamekuja ili tupate kuzungumza na wao kuhusu mada hii nyeti ambayo kuhusu uungu wa Yesu. Na naamini ni Waislamu wengi tu washajua hivyo, ijapokuwa ni hawa tu ndio hawajaelewa kwamba Yesu ni Mungu, lakini Waislamu wengi washaelewa kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ndi hawa tu wamesalia ili tupate kuwaelewesha kwamba Yesu ni Mungu kulingana na Qurani na kulingana na Biblia takatifu. Kwa hiyo ningependa niwakaribisheni moja kwa moja. Kwa hiyo kabla hatujaanza, ningependa tuombe ili Mwenyezi Mungu atupe rehema zake na atufunike na utukufu wake. Tunaomba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa kikao hiki ambacho umeona ni vyema tupate kujadili na ndugu zetu Waislamu ambao ni wa mama yetu mdogo, ambao wanahitaji kukujua zaidi. Mungu wetu utusaidie na sisi tuwe vyombo tu, lakini usungumuze ndani yetu ili ndugu zetu wapate kuelewa jambo hili, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Jambo la msingi hapa ni kuhusu uungu wa Yesu, na moja kwa moja tutaenda katika kitabu cha Ayubu 12:7. Ayubu 12:7, Mwenyezi Mungu anazungumzia kitu pale, na ningependa msomaji wetu uwe na subira na haraka kidogo ya kufungua Ayubu 12:7 uisome. Kwa hiyo kama ya Biblia kufungua itakuwa shida, unaweza tumia ya simu pia. Ya, soma kama itasikika.
Inabidi kama anasoma aje karibu hapa.
Yeah, songea karibu. Yeah, manake hiyo mchenenge huwa inapenda kuwa na wasomi ambao wako chap chap ili tupate kwenda sambamba.
12:7 Ayubu
12:7 Ayubu.
Nasema lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakwambia.
Endelea.
Fungu la 8, au nena na nchi, nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia.
Asante. Kwa hiyo Biblia inasema viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba katika ulimwengu huu vinatambua kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo anasema kama hujui hili swala la kuhusu uungu wa Yesu, uliza samaki. Kwanza samaki itafanya tu matangazo haswa. Samaki hilo naipiga mchuzi itakutangazia kwamba Yesu ni Mungu. Samaki hiyo, kuku, mbwa, paka, wote hao, ng'ombe watakutangazia. Lakini sasa waja tuangalie sifa za huyu Yesu wetu zinazomsababisha yeye kuwa Mungu. Nipatie Qur'ani 22 aya 75. Qur'ani 22 aya ya 75. Nikifikiri kama msomaji uko sawa, kwa sababu labda hujazoea. 22:75 Qur'ani, hapo uko wapi?
22
22 unaangalia katikati, usiangalie juu, angalia katikati pale. Angalia hapa, hapa ndio unaangalia ya. Usiangalie juu.
22
22:75.
75. Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
Asante. Kwa hiyo nifungulie Luka 6 aya ya 13. Kwa hiyo Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu. Kwa hiyo katika binadamu aliwachagua mitume wengi tu, kina Ibrahimu, kina Isaka, Yakob na wengi wale ambao wengine hata hawakuandikwa. Kwa hiyo yeye hana shida katika kuchagua. Kwa hiyo Qur'ani inaposema Mwenyezi Mungu huchagua, sio Mwenyezi Mungu mimi nachagua. Usikize vizuri sana, Mwenyezi Mungu huchagua. Sasa tuangalie huyo ambaye anachagua ni nani katika Luka 6 aya 13.
6:13 Luka.
Ndiyo. 6:13.
Biblia inasema na Yuda wa Yakobo.
Hapana.
Inasema
6:13 msomi.
Luka
Luka, hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Hata kulipokuwa mchana. Naam. Asante. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume. Na hapa katika Luka 6:13 tunampata kwamba Yesu Kristo ndiye aliyechagua mitume kumi na wangapi? 12. Hapo hatuna shaka kabisa kwamba Allah mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika, miongoni mwa binadamu. Kwa hiyo tumeangalia ambaye amechagua mitume ni Yesu Kristo kulingana na Qur'ani. Twende katika Mathayo 23 aya 34. Nani anatuma mitume na manabii? Ni nani? Ni Yesu Kristo au ni yupi huyu? Maana tunajua kwamba katika lugha zingine tunajua Mungu ndiye anayetuma mitume na manabii. Angalia 23:34 haya ya Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo 23:34.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na kuwafundisha, na wengine wao ni nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza miji kwa miji.
Tawaua. Asante. Asante. Kwa hiyo huyu ni Kristo anasema angalieni mimi natuma kwenu Mitume na nini? Na manabii. Kulingana pale akachagua 12, hapa anasema mimi natuma mitume miongoni mwenu. Kwa hiyo sasa unaweza uliza Muislamu, je, Yesu alimtuma mtume Muhammad? Maana yeye ndiye anatuma mitume. Kwa hiyo utakuta Muislamu anasema hapana, Yesu hakutuma mtume Muhammad, ni Mungu alituma. Kwa hiyo wakasahau kwamba katika Yesu amekuja duniani katika mwili, lakini hawa wajui. Nipatie waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 kwanza tuzungumzie hilo. Manake kama Waislamu watalijua hili, basi hawatakuwa na shaka kuhusu uungu wa Yesu. Lakini kwa sababu hawalijui hili ya waraka wa kwanza 4:1, basi itabidi tuwe na kazi ya ziada kuwafundisha uungu wa Yesu. Unakuja namna gani? Soma msomi.
Lile lililokuwako tangu mwanzo.
No, waraka wa kwanza Yohana 4:1.
4:1 nasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wapenzi. Endelea.
Katika hili mwalimjua Roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Na kila
3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Hiyo ndio.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mumesikia kwamba yaacha, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Asante. Kwa hiyo Biblia inasema kila roho isiyokiri Kristo kwamba amekuja katika mwili, hiyo haitokani na Mungu, hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo Waislamu hawakiri kwamba Yesu amekuja katika mwili, hawakiri hilo. Kwa hiyo moja kwa moja wanaangukia katika makundi ya kumpinga Kristo, mapinga Kristo kulingana na Biblia vile inavyozungumza. Kwa hiyo Yesu amekuja katika mwili. Nipatie Qur'ani 10 aya 90. Qur'ani aya 90. Qur'ani inazungumzia kuhusu wale wa Israel wakitoka Misri. Aliyekuwa anawaongoza Waisraeli alikuwa ni nani? Tutaambiwa na Qur'ani 10:90.
10:90.
Naam.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Endelea.
Endelea.
na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakayafuata kwa dhulma na ujeuri, hata kulipomfikia Firauni kusema hivi, hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaomtii.
Naam. Naam. Zama, kuzama. Asante. Kwa hiyo Firauni baada ya kuzama majini akaanza kuamini wanaomwamini wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walikuwa wanamwamini nani? Hapo ni kabla hata Yesu mwenyewe hajafanyika mwili, hapo ndipo Qur'ani inazungumzia. Lakini sasa amekuja kufanyika mwili. Hebu tuangalie Luka 24 aya yake ni ya ngapi? Aya yake ni ya 50. Wanaomwamini wana wa Israeli ni nani sasa? Ni nani huyo?
Luka sura ya 24 aya yake ya 50 nasema, akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki.
Naam. Akafanyaje?
Akainua mikono akawabariki.
Endelea.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Alafu maliza.
Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Asante. Oh, kumbe unapomwabudu Yesu Kristo unakuwa na nini? Na furaha kuu. Kwa hiyo walimwabudu, na ndio Firauni anasema namwamini wanaomwamini wana wa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wanamwamini Yesu Kristo, tena walimwabudu na wakawa na furaha iliyo kuu. Katika Ufunuo 3:14 kuna kitu kinazungumziwa hapo. Ufunuo 3. Tunaanza kuzungumza uungu wa Yesu, alafu tuangalie kabla hajaja kulisungumzwa nini.
Kwa nini manabii walitabiri ujio wake Kristo, lakini Nabii Muhammad hakuweza kumtabiri Yesu? Kwa nini hakuweza kumtabiri? Ikuweje Yesu tu amtabiri Muhammad vile wanavyozungumza Waislamu, lakini Waislamu Muhammad hakuweza kumtabiri Yesu Kristo? Hebu soma hiyo msomi.
3.
3:14 Ufunuo.
Haya ndiyo anenayo yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo kwa kuumba kwa Mungu.
Naam.
15.
Naam.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Wacha tumalizie hapo. Anasema kwamba yeye ni mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Hiyo ni mwanzo. Najua kuna swali utakuja nalo hapo katika hilo fungu hilo. Kuja tu nimekuachia alafu ndio nitakujibu. Katika Mathayo 1 sasa wacha tuangalie ujio wake 1:23 sasa. Kuna jina sasa huyu mtoto ambaye Yesu sasa anakuja, anaanza kufanyika mwili sasa. Anaanza kushuka hapa duniani. Nipatie Mathayo kwanza 1:23, alafu tutaenda Mika. Tutaenda Mika. Kuna kitu ambacho Mika anazungumzia hapo.
1:23.
1:23.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba.
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Naam. Yaani kwanza hilo linatupitishia kwamba huyu mtoto atakapokuja jina lake ataitwa Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Unaweza kusema huyo ni Mathayo, yeye ndiye amesema eti ni Emmanuel. Hapana, hata Isaya amezungumzia hilo katika Isaya 7:14 amezungumzia kuhusu ujio wa huyu mtoto kwamba Emmanuel ataitwa Emmanuel. Kwa hiyo unapozungumzia uungu wa Yesu, ukizungumzia Mathayo utakuta wanasema Mathayo ni mtu wa juzi tu, amesema tu Emmanuel watamuita, lakini tunaangalia kwamba Isaya naye anamtabiri ujio wake. Inasemaje msomi?
Nasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Yaani maliza hivi, naye ataita Emmanueli. Kwa hiyo huyu ndiye ameliweka vizuri. Mathayo sasa ameliweka vizuri. Huyu amesema tu atazaa mtoto naye ataitwa Emmanueli. Lakini Mathayo akafafanua maana Emmanueli nini? Mungu pamoja nasi. Sasa katika hilo tunaweza angalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:10. Wakorintho wa kwanza 10:10, dakika 10. Alafu mmoja atafungua Zaburi ya 73 na 26, aya 26.
Wakorintho wa kwanza 10:10 inasema, wala msinungunike kama wengine wao wanaonungunika wakaharibiwa na Mwarabu.
Wa kwanza
Imeisha hiyo.
Imeisha. Hapana, rudia tena.
Nasema
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza
wa kwanza First Corinthians sura ya 10 fungu la 10.
10.
Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na Mwarabu.
Naam. Mstari wa 11.
Nasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Ya 12.
Ndio.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalia asianguke.
Asante. Kwa hiyo katika kunungunika kwetu kuhusu uungu wa Yesu tunaonywa kwamba msinungunike mkapatwa na hatari ambayo iliwapata wana wa Israeli wa zamani zile. Na fungu la mwisho, wacha tuangalie hiyo Zaburi ya 23 aya yake ni ya 26.
Zaburi
23, 73, 26.
73:26.
73:26.
Naam, naam.
Zaburi.
Kwa hiyo uungu wa Yesu ni mpana, hata hii si dakika hatuwezi kuzungumzia saa hii, ni pana sana.
Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele.
Naam. Yes. Asante. Lakini katika hiyo First Corinthians tutarudi juu baadaye. Tutarudi juu baadaye. Kwa hiyo anasema Mungu ni mwamba wangu.
Sasa katika Mungu wa Waislamu ambaye ni Allah,
30.
naam, ambaye ni Allah, yeye anaitwa Chabar. So kuna Chabar na kuna Chabali. Chabali ni mwamba, Chabar ni tofauti kabisa. Hiyo tutakuja kuzungumzia, ni mada nyingine tofauti. Kwa hiyo katika hilo tunajua kwamba Mungu ni mwamba, sio Chabar. Kwa hiyo huyo mwamba ndio Waisraeli waligonga maji katika jangwa na ikatoa maji. Huyo mwamba aliyokuwa anaongoza. Kwa hiyo ningependa kusisitiza kwamba katika uungu wa Yesu ni mada ambaye ni kubwa zaidi, na tumezungumza siku nyingi na ndugu zetu Waislamu. Naamini ya kwamba wataendelea kuelewa wakati ambapo tunaendelea na kipindi hiki, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kwa muda uliochukua, lakini hasa mimi nashangaa badala ufundishe unaanza na malalamiko. Anza kulalamika. Na vile vile nimesubiri kwa maandiko, nilikuwa na nukuu na umetoa maandiko mengi sana, lakini bahati mbaya au bahati nzuri hakuna andiko hata moja nimesikia Yesu akisema mimi Yesu ni Mungu, au mtu mwingine akasema, ama Mwenyezi Mungu akasema huyo Yesu nimemtuma ndiye Mungu wa kweli. Isipokuwa utaniletea maneno ya watu wengine huko vichochoroni wapi. Andiko Yesu amekuja duniani, tukio la ajabu, Yesu aje duniani asahau na aondoke bila kuambia nyinyi yeye ndiye Mungu. Mpaka utafute maneno mengi mpaka kwenye Qur'ani. Sasa kwa ufupi, sisi hatuamini Yesu ni Mungu kwa sababu sifa zake sio za Mungu, na Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Ukisoma katika Qur'ani na katika Biblia iko wazi Yesu sio Mungu. Na nitajisomea mwenyewe, nyinyi mko na Biblia na Qur'ani, mnaweza mkafuatilia mkaona kama kweli ndivyo ilivyo au natiatia maneno.
Taja moja katika Biblia inasema Yesu si Mungu kidogo.
Hakuna andiko, nasema hakuna andiko. Mzee wangu anauliza hajai kusikia. Hakuna andiko ndani ya Biblia linalosema Yesu anaposema mimi Yesu ni Mungu. Hakuna. Haya, mtatoa. Sasa tunaendelea. Dakika zangu hizi, mzee usubiri kwenye maswali, tutakuja huko. Hilo swali uweke, nitakujibu wakati wa maswali. Kwa hivyo kwanza nikianza na Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, kwa wale watu wanasema Yesu ni Mungu, inaanza kwa maonyo na inasema hivi katika sura ya 5, unaweza kuandika 5:73 72, Qur'ani 5:72 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa, yani Yesu bin Maryam. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalim hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Wamekufuru wanaosema Yesu ni Mungu. Wamekufuru kwa sababu wanachukua sifa za Mwenyezi Mungu na kumpa binadamu. Je, Yesu ni binadamu au sio binadamu? Yohana 8:40 Yesu mwenyewe ananukuliwa akisema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, sio mimi Mungu.
Naam.
Hili liko wazi, hata tutafuti.
Iko wazi hili.
Inarekodiwa, Yesu anasema, anazungumza, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Maandiko mengine ndani ya Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja tu, binadamu Kristo Yesu. Sijui kama tuko pamoja, mnanisikia vizuri? Sasa ikiwa Yohana pale Yesu anarekodiwa ama amenukuliwa akisema yeye ni mtu, na hawa wanatafuta kumuua kwa sababu moja tu, amewafundisha iliyo kweli aliyosikia kwa Mungu. Kumbe Yesu mtu anasikia maneno kwa Mungu. Sasa vipi inakuwaje Yesu tena mumuite Mungu wakati yeye anajiita mtu? Huoni nyinyi mnampinga Yesu, nyinyi ndio wapinga Kristo? Hebu tuende katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 23 mstari wa 19, unaweza kuandika hapo. Inasema nini? Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Nafikiri nimeshaisoma 23:19, acha nihakikishe.
Maana naweza nikajisahau mkasema oh, ameleta maneno yake. Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo asema hata litenda, iwapo anena amenena hata lifikiliza. So maandiko yako wazi, Mungu si mtu aseme uongo ama chochote kile, lakini sifa ya kwanza, Mungu si mtu. Wasema uongo ni watu, wala si mwanadamu, wala si mwanadamu. Sifa ya kuitwa mwanadamu umetokana na Adamu. Ajute, Mungu hajuti, anapofanya jambo anafanya, wala hashauri mtu. Mimi na wewe ndo tunaitwa wanadamu kwa sababu tumetokana na Adam. Tena sisi tuko na damu ndani yetu kutokana na Adam. Je, Yesu ni mwanadamu? Ndiyo. Pale tumeambiwa katika Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Labda kama mna Yesu mwingine, maana Yesu ni wengi, hatukatai. Kama kuna Yesu mwingine mnazungumzia hapo ni sawa. Sasa Qur'an, narudi kwenye Qur'ani. Iseme nini katika 4:171 Qur'ani? Andikeni Qur'ani sura ya 4 aya 171 inasema, enyi watu wa kitabu, nyinyi hapa msipindukie mipaka katika dini yenu hii dini yenu hii ya Seventh Day Ukristo, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Mwache uongo. Masihi Isa bin Maryam, yani Yesu mwana Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, sio mmoja tu, wala msiseme watatu, maana saa hii tu Yesu tena mtambadilisha. Saa hizi Mungu, baadaye tena mnambadilisha. Mwenyezi Mungu anasema muache kusema watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana, ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. So hapo Mwenyezi Mungu anatukataza kabisa, anasema msiseme uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Yesu mnamuita Mungu ni mtume. Sasa katika maandiko ulikuwa unatoa hapa, kwanza tuangalie sifa za Yesu. Je, Mwenyezi Mungu analala? Je, Mwenyezi Mungu anaweza kulala usingizi kwa mujibu wa Qur'ani? Hapana. Qur'ani sura ya pili aya 255 inasema hivi. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika sura ya pili aya 255 anasema Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha. Nyinyi mara Yesu amekufa, sijui Mungu anakufa, sijui kwenu. Mungu wenu huyo sijui anakufa kufa aje. Lakini katika Qur'ani tunaambiwa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye, huyo mmoja tu, na ndiye mwenye uhai wa maisha, yeye anaishi. Inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, hafi, hawezi kufa. Lakini huyu Mungu wenu tutakuja kumwangalia. Huyu Mungu mnayemhubiri hapa, tutakuja kuangalia sifa zake. Anakufa kulingana na mafundisho yenu, tutakuja kuona. Kwa hivyo hapa hii aya Qur'ani hii itakuja kunisaidia baadaye kidogo, subiri hapo. Tuangalie Biblia yenu pia. Ukiangalia katika maneno, kuna mzee alikuwa ananiuliza, je, naamini Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Kuna maneno ya Mungu hapa na kuna maneno yenu ambayo mmetiatia nyinyi kama wanadamu. Na ndio maana Yesu anasema muache ngano na magugu yale zikuwe pamoja, lakini ipo siku itakuja kuchaguliwa na kuwekwa bayana. Mwenyezi Mungu anaweza kuchoka kwa mujibu wa Biblia. Tuende katika kitabu cha Isaya 40:28. 40:28 inasema hivi: Je, wewe hukujua? Ni swali mwalimu unaulizwa. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, yeye Mungu wa milele, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mungu wa milele. Na ndio mnaimba hapa kwenye kwaya, wa milele wa milele, Mungu wa milele ni nani? Huyo wa milele tunaambiwa hazimii, hachoki na akili zake hazichunguziki. Je, Yesu unachoka?
Yesu anasema ndiyo. Wapi? Yohana 4:6. Tuende Yohana 4:6, andikeni. Sije mkasema mimi nimekuja na mafundisho mageni hapa. Yohana 4:6 inasema hivi. Yohana 4 mstari wa 6 inasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Yaani aliketi vivi hivi kisimani sababu ya uchovu. Isaya amesema nini? Mungu wa milele hazimii, hachoki, akili zake hazichunguziki. Sasa twende katika sifa nyingine. Nilikuwa nimesema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kusinzia kumshiki wala kulala. Je, Biblia ina confirm maneno hayo? Zaburi 121 mstari wa 4 inasema, yeye aliye mlinzi wa Israeli hata sinzia wala kulala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndilo jina lake. Huyo ni Mwenyezi Mungu wa haki, hasinzii wala kulala usingizi. Qur'ani imesema vivyo hivyo. Yesu unalala? Yesu anasema ndiyo, mimi nakaokota vizuri sana. Alafu Mungu akilala jamani, waamke saa 9 usiku kuomba, alafu ama saa hii saa 8 labda amekula ameshiba amelala. Wewe unapiga makelele hapa, oh Mungu wangu, na amelala, atakusikia vipi? Huyo sio Mungu wa haki. Mungu wa haki wa milele hasinzii, hazimii. Mara mwingine naye hapa anapigwa kofi anazimia kwanza. Haya, katika Luka 8:23 inasema hivi. Luka 8:23 inasema nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ama nianze hapo 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake. Yesu alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Sio hii bahari kama hii, ni ziwa, lake. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Wanamwamsha. Mungu anaamshwa na watu, tunaangamia.
Dakika 3 ustadhi.
Dakika 3. Haya, tunaendelea sasa. Hiyo ni sifa nyingine. Mwenyezi Mungu halali wala asinzii. Yesu analala usingizi. Tuangalie sifa nyingine ya kula chakula. Qur'an inasemaje? Allah anazalisha chakula. 51 51 51 Qur'ani aya 56 57, samahani, 51 57 Qur'ani inasema hivi: sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Sitaki kwao riziki. Na ukianza hapo 56 nasema si kuomba majina watu ila wapate kuniabudu. Hawa wanadamu hao sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Yesu vipi? Yesu mwenyewe amepewa na wanafunzi wake katika Luka 24 kule 40 na ngapi, amepewa kipande cha samaki na mkate wa kuokwa, akala mbele yao. Alafu siku nyingine alikuwa na njaa sana, ajabu sana, na akawa na hasira kwa sababu ya njaa. Warumi, kitabu cha Marko 11:12. Marko 11:12 inasema nini? Yesu huyo. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda kubahatisha, ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Huyu Mungu asiyejua mpaka wakati wa tini, jamani, Mungu aina gani? Sisi Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, ni mwenye hekima. Lakini huyu Mungu mpaka uumbe mti alafu ujue hata msimu wa tini. Afadhali nazi ni kila siku zinapatikana kwenye minazi, lakini tini hapo kidogo alichanganyikiwa. Sasa huyo sio Mungu wa haki, hawezi kuwa Mungu wa haki. Alafu huu Mungu wenu mpaka mnamhesabia. Ukisoma katika kitabu cha Luka 3:23 tunaambiwa alipoanza kuhubiri alikuwa na takriban miaka 33. Hata Mariamu mkubwa kuliko Mungu wako. Jamani, Yesu sio Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6:12, maandiko yanasema, ikawa katika siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yesu anamuomba Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu. Kwa hivyo wewe ukisema Yesu Mungu Na kuna Mungu mwingine, basi utakuwa na miungu wawili. Ulinichekesha, kuna andiko moja hapa nilisikia ukisema, najua sitaki kufuatafuata kule ulikuwa umeenda sana, nataka nikufundishe ndio uelewe. Yesu alichagua wanafunzi, kwa hivyo Yesu ni Mungu anachagua wanafunzi. Sasa sikiliza. Ati manabii. Sasa sikiliza. 17:3 kitabu cha Yohana, maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu na kiunganishi. Kuna wa pekee na wa kweli na kuna kiunganishi Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe aliyetuma mitume ni Mwenyezi Mungu wa pekee na kweli. Wa kwanza kutumwa huyo katika hao wanaotajwa Yesu. Ndo atume na wengine kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amtume Yesu, amtume Yohana Mbatizaji, amtume Musa, Zakaria, Suleimani, Daudi, Saleh, Hudi na wengineo. Kwa hivyo nafikiri dakika zangu zitakuwa zimeisha. 15 zimeisha. Shukran sana kwa kunisikiliza. Dakika 10 za kwako.
Asante sana mwalimu, umejaribu jaribu. Hauko mbaya. Niangalie Mika 2:1. Mika 1:2. Na katika hilo mwalimu anamzungumzia Yesu mwili katika mwili. Hiyo uko sawa kabisa. Maana mwili inachoka, mwili inakula, mwili inafanyaje, hayo yote iko sawa katika mwili. Lakini katika roho Yesu hachoki, hasinzii. Hayo mafungo ambayo umeyatoa uko sahihi kabisa. Katika roho hasinzii, halali, hafi katika roho. Lakini katika mwili hiyo ni kama kawaida. Hapo uko sahihi mwalimu wangu. Kwa hiyo hebu nipatie Mika haraka haraka, msomi 1:2, soma ujio wake kuja duniani. Tafute maiki mbili bwana.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudiwe juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Sawa.
Kwa maana angalieni, Bwana anajua akitoka mahali pake.
Soma vizuri. Bwana anashuka.
Angalieni, Bwana
Anakuja.
anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa duniani palipoinuka.
Ndio. Ehe. Ehe. Kanyaga. Palipo. Ehe. Asante. Kwa hiyo Mika anatabiri ujio wa Yesu kwanza. Anasema Bwana mwenyewe anakuja na atapakanyaga mahali palipoinuka. Na before apakanyage mahali palipoinuka, anamtuma Yohana Yahaya mbatizaji huyo kuja kulainisha mahali ambapo Bwana atakanyaga. Pameinuka sasa, inatakana panyoshwe, palainishwe. Huyo ni Yahaya anazungumzia. Na ulisema kwamba Yesu katika Yohana 8, Yohana 8:40, mimi ni mtu. Ni kweli anapokuja katika kazi ya ukombozi anakuwa ni mtu. Sasa kama utasema katika Yohana 8:40 Yesu amesema yeye ni mtu, na sasa na hii katika 15 Kutoka 15:3 nayo utasemaje? Maana hiyo sasa ni kabla Yesu kuja duniani. Hii nayo inasemaje katika Kutoka hiyo 15:3? Anasema mimi ni mtu. Uko right kabisa. Amekuja kama mtu ili kuokoa mtu.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Ehe. Safi kabisa. Kwa hiyo katika hilo mwanzo anasema Bwana ni mtu wa vita. Kwa hiyo Yesu anapokuja vitani anakuwa mtu. Hata alipokuja kwa mtume nani Ibrahim alikuwa mtu. Ibrahimu anasema akawaona watu watatu wanakuja. Na hao watu watatu walikuwa na nia moja kuchoma mji wa Sodoma, ndio. Kwa hiyo mtumishi akazungumza nao. Lakini katika hilo la kulala sasa, hebu tuangalie katika mafungo ambayo amezungumzia kulala. Hebu nipatie 75, 75, 65, Saburi. Yeye anasema na Bwana akawa kama analala, lakini si eti alikuwa analala.
75.
Soma hilo. Soma mtumishi, nasemaje?
75
75, 65.
Zaburi
Saburi.
Haifiki.
Sio hiyo.
75.
75.
Ni hiyo hiyo nimeandika. 75, 65 Saburi ndugu yangu.
75 65.
Haipo.
Oh, 75.
Aha. 60.
Yangu
Haifiki.
Kile cha mwalimu
mwalimu aliandika ni
Ni kama alalaye.
Zaburi 121.
Ehe.
121:4.
121:4.
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Anataka Mungu akaamka.
Ndio hiyo. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Ehe. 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 Kuna aya alikuwa amezungumzia hapo kuhusu Zaburi. Simamisha muda kidogo. Aha. Acha tuiangalie, tutaipata sai.
Muda hawezi kusimama.
Haya. 78, 78 tafadhali. 78 65. Sorry.
78:65.
Naam. Kwa hiyo si eti kwamba yeye alikuwa analala. Kwa hiyo upepo unapopiga pupu pupu pupu, yeye alikuwa anasikia tu kuona kama hawa watakuwa na imani strong ama watakuwa na wasiwasi. Sikia inasemaje? Naam.
Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi,
Ehe. Kama lakini hajalala.
kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo.
Ehe. Asante. Kwa hiyo kama halalai lakini hakukuwa nini? Hamelala. Sasa katika kitabu cha, nataka unipatie kitabu cha Qur'ani 46 aya 33. Tuangalie sifa za Yesu, ana qualified kuwa Mungu ama hapana? Na Mungu ni nini? Unajua hatujajadili kwanza maana neno Mungu, title Mungu. Hatujazungumzia hiyo. Tumeenda tu kwa sifa na nini na nini. Lakini wacha tuzungumzie hiyo inasemaje msomi? 46 aya 33 Qur'ani.
Unazo dakika 5.
Aya, soma haraka.
Je, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na ardhi na hakuchoka kwa kuziumba?
Ehe.
Ana uweza na kuwafufua wafu?
5 moja.
Naam, hakika yeye ni muweza wa kila mtu.
Rudia tena.
Je, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na hakuchoka kwa kuziumba ana uweza wa kuwafufua wafu?
Ehe. Sawa. Aya, nipatie sasa Yohana hiyo 11 aya ya 25. Nani anayefufua wafu? Maanake anasema Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo wa kuwafufua wafu. Ala anasema Mwenyezi Mungu, si yeye, Mwenyezi Mungu. Ni yupi huyo sasa?
Haya, Yohana hiyo sura ya 11 fungu lake la 25 nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ndio. Nini? Ehe. Ehe. Eh. Eh. Yes. Hata wewe ukimwamini Kristo, hata kama utakufa siku ya kiyama utafufuliwa, alafu utaenda peponi. Wacha ile ya vikombe na macho kubwa ya wanawake. Hiyo ingine hii ni ya starehe nzuri kabisa. Kwa hiyo anasema Yesu ana uwezo wa kufufua, na huyu Allah amesema Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufufua, na Yesu mwenyewe anasema mimi hapa, mimi ndimi nina uwezo huo wa kufufua. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 20:28. Alafu Qur'ani unipatie 9:111. Hapo tunatembea ili tupate kujua uungu wa Yesu. Tunakombea vitabu hivi vyote viwili. Huyu ndugu yangu Muislamu anapozungumzia Yesu kimwili hana shida, because hivyo hivyo ndivyo anavyoelewa. Lakini sisi tunamzungumzia kimwili na kiroho pia. Nataka na wewe umzungumzie kiroho, usimzungumzie tu kimwili peke yake, hata kiroho, kwa sababu tunapiga kote kote mbili. Inasemaje msomi?
Matendo inasema, Matendo 28 fungu lake Matendo 20 fungu lake 28 nasema, jifunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu aliloinua kwa damu yake mwenyewe.
Ehe. Endelea. Ambalo Amina. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema litunzeni hilo kundi la kanisa ambalo Mungu mwenyewe alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Lakini katika Qur'ani imezungumzia yako hiyo kununua nunua, wacha tuangalie inanunua nini hiyo.
Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu.
Nini?
Quran 9:111.
Naam.
Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao ili na yeye awape pepo.
Nini? Ehe. Asante sana. Kwa hiyo Matendo ya Mitume Paulo anasema Mwenyezi Mungu amenunua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe. Alafu Allah anasema Mwenyezi Mungu amenunua Kwa Waislamu nafsi zao na mali zao. Kwa hiyo sisi tumenunuliwa, sisi sote, nyinyi Waislamu, sisi Wakristo, tumenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe kulingana na Biblia. Dakika mbili hiyo zinatosha. Kwa hiyo wewe Muislamu, kaa ukijua kwamba Mwenyezi Mungu amekununua wewe kwa damu yake, amenunua Wakristo kwa damu yake mwenyewe. Wala hatuna shaka kabisa kuhusu uungu wa Yesu. Na mwanzo nilipoanza kusema nilisema ni nyinyi tu peke yenu na huyu labda huyu mwandishi wa habari ama ni wewe ndio hamjamjua Kristo vizuri. Lakini Waislamu wote hii swala hili la kusema Mungu Yesu Mungu walishamaliza, ni kungoja tu kubatizwa Yesu aje tuende mbinguni tukapumzike. Hii swala la mjadala liishe, na mijadala hatu kwanza sisi, walianza mitume zamani zile, hata Mtume Muhammad hajazaliwa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Dakika zangu 10 sasa niweze kurekebisha, sababu naona unachojaribu kufanya ni kama vile unaona kanzu kama hii kitoboko unaanza kutia kiraka kuitumia chapati. Yeah, itararuka tu. Sasa unachukua maandiko ya Biblia unapachika kwenye Qur'ani. Pale kwenye Qur'ani naongea kuhusu Allah. Ndiye anaambia kwanza Waislamu, ishtaru janati bimali, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Mali ni ya Mwenyezi Mungu.
Yeye amenunua, sio ni
Yeye ndiyo, na yeye mwenyewe ndiye anasema hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pale haijasema ati huyo Mwenyezi Mungu. Unajua unataka kutuambia kama Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anarifaa Mungu mwingine. Hivyo ndivyo akili yako inavyokuonyesha.
kabisa, sio akili yangu
Lakini pale kwenye Biblia ulipotupatia maandiko Bwana akaamka, sio nikaamka, ona kusudia Mungu mwingine ama Mungu yule yule anayezungumza.
huyo huyo
Kwa hivyo ni huyo huyo. Lakini unapofika kwenye Qur'ani unawababaisha hawa, unataka kuwalaghai hawa kwamba anazungumzia mwingine. Yesu anaposema, huyo Yesu unayemuita Mungu, katika 17:3 anasema na uzima milele ndio huwa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Wewe sio mimi Mungu wa kweli. Na Yesu Kristo ulimtuma, uliyemtuma sio uliyenituma. Usicheze na lugha kujaribu kupotosha hawa kwa sababu utakuja kuulizwa. Sasa unasema katika 15:3 Mungu anasema Bwana ni mtu wa vita.
ni mtu wa vita.
Kwa hivyo ungesema Yesu ni mtu wa vita. Kwa hivyo Yesu amekuja kufanya vita.
Yesu ni
Wapi uthibitisha Yesu alifanya vita? Kama alipigwa kofi mwenyewe akalalamika, anaanza kusema hii unanipiga.
vita vya roho.
Alafu Mungu wako Mungu analia. Huu Mungu wa aina gani? We aumbe kiumbe akiue alie. Huo sio ni usanii. Ukisoma katika Yohana, the shortest verse in the Bible, Jesus wept ati sababu Lazaro amekufa rafiki yake. Wewe uwe rafiki yako alafu unalia, kama sio usanii, na una uwezo wa kumfufua, unatuambia mimi ndio huo ufufuo. Yesu hawezi kufanya neno mwenyewe. Someni katika kitabu cha Yohana 5:30. Wacha niwafungulie Yohana 5:30. Ati niko?
Uko sahihi kabisa kwa sababu namzungumzia mwili.
Na asante sana. Yesu si ni mwili, na ndio alituambia anayekiri Yesu kaja kwa mwili huyo ni wa Mungu. Anayekataa sio wa mwili huyo sio wa Mungu. Sasa wewe ni wa Mungu, ukikubali Yesu ni wa mwili, tuko pamoja. Kaa hapo ni kunyoa upendeze. Inasema hivi Yohana 5 5:30. Acha nifungue kabisa mimi.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikia.
Mimi siwezi kufanya neno. Endelea. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Na ndio maana hata huo ufufuo unasikia Yesu akisema ufufuo, sio yeye alikuwa anafufua. Sikiliza katika Matendo ya Mitume 2:22. 2:22. Yesu hawezi kufanya neno mwenyewe mpaka asikie kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna Mungu na kuna Yesu. Maandiko yanasema hivi, enyi waume, tena nyinyi waume kama nyinyi, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Alafu kasema nani? Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Kumbe Yesu ni mtu aliyedhihirishwa kwetu na Mungu. Mshike hapo. Yesu mtu aliyedhihirishwa kwetu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Kwa hivyo ishara zote, kufufua, sijui kufanya nini, aliyefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu kumpitia Yesu. Yesu hawezi kufanya neno lolote mpaka asikie kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata kufufua alikuwa hawezi kufufua mpaka kwanza angalie juu, aambie Bwana, hujawahi kuniacha, hebu tenda hili, waamini kwamba wewe ndio uliyenituma. Yesu hawezi kufanya neno. Ndio maana anapigwa kofi kwa Pilato, anarudishwa kule, wewe. Sasa ukasema Tunazungumzia Yesu ambaye ni roho, sijui mwili. Yesu, ukasoma andiko katika Ufunuo wa Yohana 3:14, ulijua ukianza hapa chini utaumia. Sasa tusome 3:11 Ufunuo wa Yohana inasemaje? 3:11.
Yohana 3:11 Biblia.
Mimi nitasoma mwenyewe. Inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Yesu anazungumza, anasema nitamfanya kuwa nguzo katika nini? Hekalu la Mungu wangu. Yesu ana Mungu. Na hapa kwa imani yenu mnaamini Yesu katika Ufunuo wa Yohana amesharudi, yuko mbinguni. Amerudi kama nani? Ati mnatuambia alirudi akarudi katika kiti chake cha enzi. Nani alikudanganya? Yesu anasema ana Mungu wake. Inaendelea kusema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu. Yesu anarudia Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Na ndio maana nyinyi mnaamini Yesu alipelekwa msalabani, alikuwa anaitana Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu ni mtu. Sijui maneno haya mnataka tuyafute tupeleke wapi? Yesu ni mtu. Yesu sio Mungu, Yesu ni mtu. Na ndio maana yeye alikuwa anakula samaki, analala, anahubiri, na kuja kwake hapa alitumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu hafi, haonekani. Hebu inasemaje Timotheo? Alafu umenisaidia ukanitolea andiko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi wala hakuchoka. Huyu yeye mwenyewe alipiga safari tu kwenda pale katika kisima cha Yakobo, amechoka mpaka anaomba maji. Oh, naomba unisaidie maji ya kunywa. Jana anaomba yule mama, unamjua yule mama eh? Anaomba yule mama maji. Mungu,
Lakini alimpatia mama.
Wewe subiri, mtapewa nafasi ya kuuliza maswali.
Yesu hakunywa maji.
Huu ni muda wangu. Huu ni muda wangu. Yesu aliomba maji, alikuwa na kiu.
Ngoja kwanza.
Kwa hivyo nafikiri muda wangu upo.
Bado kuna muda wako.
Sasa tunaenda kwa, wacha nirudie katika maandiko alikuwa ametoa huyu bwana.
Unazo dakika 3.5.
Dakika 3.5 natosha niwasilimishe nyinyi nyote hapa sasa hii. Alianza na Ayubu 17, 12:7. Ayubu 12:7. Nilikuwa na ngoja kwenye hilo andiko la Ayubu nisikie Yesu ni Mungu. Wacha nisome tena kwenye hicho kitabu chako ulikuwa umetoa haya maandiko yako 12:7 kitabu cha Ayubu inasema hivi: lakini sasa waulize hawa wanyama. Sasa sisi Waislamu tunatuma tukauliza wanyama. Lakini sasa waulize hawa wanyama nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia, au nena na nchi nao itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Sasa katika hao wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Amen.
Sio mkono wa Yesu, mkono wa Bwana Mungu wako.
Yesu
Na ndio maana unajua nini? Hasa tuende katika Zaburi nikufundishe. Unajua ukisikia nyinyi ukisikia Bwana, hebu sikiliza hapa nani aliyeumba kila kitu, maana utakuja kutuambia hapa ni Yesu. Inasema hivi katika kitabu cha 33:6, kitabu cha Ayubu 33:6 inasema hivi: kwa neno la Bwana, huyo Bwana ambao tunaambiwa tutafundisha mambo yake. Kumbe samaki, miti, wanyama wanajua, isipokuwa nyinyi ndio mnajifanya wakaidi, nyinyi wanadamu.
ni Waislamu.
Sio sisi Waislamu, nyinyi wanadamu ambao mnakataa kusilimu. Yesu mwenyewe Muislamu. Inasema hivi: kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa kinywa, kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana.
Naam.
Na ndio maana alimpelekea Mariamu neno. Bwana huyo amepeana neno, ujumbe kupitia Mariamu, malaika Gabrieli kwenda kwa Mariamu. Mariamu akaambiwa tazaa mtoto. Hilo neno la Bwana likafanyika mtoto katika tumbo la Mariamu. Huyo mtoto huyo ni neno la Mwenyezi Mungu, lakini kuna Mungu mnenaji na kuna neno lililo neno na Mwenyezi Mungu.
Uko sahihi.
Kama vile anavyosema katika Isaya 55:11 kwamba neno langu haliwezi kunirudia bure. Lazima nimetuma neno, nimetamka neno, litekeleze. Alafu haliwezi kunirudia bure. Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ndivyo Qur'an inavyosema. Hakuna andiko hata moja, dakika zako 30 umetumia, sijui 10 25, hujatuambia andiko hata moja Yesu akasema mimi ni Mungu. Alafu utakuja kutuambia huyo Mungu ambaye ndo mwenye kufisha na mwenye kuhuisha, kwa nini auwe rafiki yake na aliye? Nafikiri muda wangu pia utakuwa umekamilika. Au vipi
Una sekunde za kuhesabu
Hizo mimi nazidedicate kwenu muweze kuuliza maswali, kwa sababu naona mzee pale anababaika sana. Anababaika sana. Nafikiri sasa ni wakati wa maswali sasa.
kutoka hapa sasa ni maswali.
Takurudishia kipaza sauti mchungaji mkubwa wa kanisa uweze kuchukua maswali, na tunaanza na swali la Muislamu kumuuliza huyu.
Asante sana, naona tumetembea vizuri na sote tumechukua dakika 25 25. Dakika ambazo zimesalia, nataka dakika 10 upande huu upande huu 10 za kujibu maswali, na pengine jambo lenye dukuduku tu kidogo kwa upande wa Waislamu. Nimesikia mukitaja neno katika Biblia, Mungu anaumba kupitia kwa neno. Pengine katika Quran kuna mahali Mungu ameumba kwa neno, akitumia neno. Jibu hiyo tu alafu ni.
Naona umeniekelea swali wakati swali linatakiwa Muislamu aulize wa Kristo. Mwenyezi Mungu ndiyo anaumba kupitia neno, na kama ungekuwa unazingatia sana katika, unajua huyu Yesu huyu kwanza, huyu ndio aliumbwa na neno vizuri sana sana. Ushahidi kwanza, subiri, umeuliza swali, subiri ujibiwe. 4:171 Qur'ani, na maandiko ni mengi. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo liwe huliambia kun fayakun, linakuwa. Analiambia kuwa, nalo linakuwa. Maandiko yako mengi mengi kama mchanga wa bahari. Inasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko. Ukisikia tamko ni neno. Ha? Aya ni ya 174 na moja, 171, sura ni ya 4, An-Nisa verse 171. Unasikia Yesu Isa bin Maryam ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu aliumbwa kwa tamko. Ukisikia tamko ni maneno, ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inaendelea kusema ni tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu. Hilo tamko, hilo neno limebebwa na malaika, ujumbe ule, huo ndo mtoto. Kama vile ukitumiwa SMS unaona imeingia M-Pesa, ni ujumbe unafika kwenye simu yako, lakini unasema pesa zimeingia, pesa mkononi, lakini kilichokuja ni ujumbe tu, lakini huo ndo pesa. Kwa hivyo ule ujumbe ndo mtoto ulifanyika mtoto katika tumbo la mama yake Mariamu.
Asante sana.
Haya,
Swali langu ni hili. Je, katika Quran Yesu ni neno la Mungu? Na kama ni neno la Mungu, kwa sababu tunaweza kuthibitisha katika Quran kama ni neno la Mungu, Mungu kishaumba kwa neno, Yesu ni muumbaji, si muumbaji?
sifa ya Al-Khaliq, muumbaji, ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe ukipewa muujiza wa kuumba, kama Yesu mwenyewe pia amepewa muujiza wa kuumba katika Qur'ani, labda nikusomee. Lakini tunarudi pale pale kwamba Yesu hawezi kufanya neno mwenyewe mpaka asikie kutoka kwa Mwenyezi Mungu na awezeshwe na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika sura ya 3 aya ya 40 na twende 49, inasema 3:49 inasema bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenye kuumba, mwenye kutia ile idhini ni Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo mwenye kufanya, mwenye kuumba ni Mwenyezi Mungu. Kama vile wewe ukiamrishwa fanya kitu fulani, rais akisema makanisa yote yavunjwe na yakavunjwa, huwezi kusema ule fundi ndiye alivunja, utasema rais ndiye amevunja makanisa Kenya. Ama akijenga barabara, utasema rais fulani amejenga barabara, lakini hujaimwona hata siku moja anaendesha ile greda.
Mchina yuko barabarani, lakini nani ameleta maendeleo? Nani amejenga? Rais fulani. Nafikiri umenielewa na asante kwa kunielewa. Kusilimu ni free of charge.
Nashukuru sana kwa sababu unavyoweka maneno yako yanaikuja kwa uweledi sana. Kulingana na yale uliyoyasema ni kwamba huyu Yesu Mwenyezi Mungu alimpa sifa za kiungu, na kama alipewa sifa za kiungu, yeye ni Mungu ama yeye ni mwanadamu? Sifa ya kwanza ya uumbaji ambaye imetengewa Mwenyezi Mungu alipawa Yesu. Yeye ni neno la Mungu. Akiwa na hizo sifa zote, anasalia kuwa mwanadamu ama anakuwa Mungu? Kwa mfano, rais wetu ambaye ni Ruto ametoka katika nchi akaenda katika nchi nyingine, ama ako katika hali ya ugonjwa na akampatia nafasi naibu wake kutawala, anasalia kuwa naibu wa rais ama yeye ni rais wa taifa?
Yeye anabakia kuwa ni naibu kwa sababu walichaguliwa pamoja na akala kiapo kumsaidia rais bosi wake. Kwa hivyo kama akifa rais ndo huyo anachukua mamlaka, lakini rais yuko hai bado ni rais. Huwezi kusema kwamba yule sio rais, ni kikaragozi. Hapana. Alafu naona una maswali mengi mazuri, ungekuja karibu nami hapa ndo nakuinjika na mimi swali unanijibu. So narusha dongo ukiwa mbali, alafu unasubiri wengine wazime huku. Sasa nafikiri na mimi pia natakiwa niulize swali.
Hizo ni dukuduku za mwenyekiti, tuziishe.
Njoo hapa. Mwenyekiti, unakuwa unajua ukiona refa anaanza kuwa mchezaji ujue game imekuwa tight. Ukiona refa anaanza kuwa mchezaji ujue game